Mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV. Leo hii tuko katika chuo cha uandishi wa habari Dodoma, ambapo tumekuja kuangazia maisha mbalimbali yanayowahusu wanafunzi wenye ulemavu. Chuo hichi kinatoa kozi ya uandishi wa habari, lakini vile vile kama unavyofahamu sasa hivi elimu jumuishi, tumekuja kuangazia watu wenye ulemavu wanajifunza vipi katika chuo hichi. Nitakwenda kuzungumza na mmoja ya wanafunzi mwenye ulemavu aweze kuniambia historia yake, lakini kwa nini yuko hapa katika chuo hichi cha uandishi wa habari. Mimi jina langu Abdara Bakali, lakini nyuma ya kamera yupo Joseph Mshanga. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka tamati.
Uhali gani msikilizaji wa 98.2 DMC FM, karibu katika Sport Corner, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, muda kuanzia saa 2:30. Kwa majina anaitwa Fredrick Msambaz, ninatokea mtaa wa Msalato hapa hapa jijini Dodoma.
Nataka kufahamu tatizo hili la ulemavu lilianza lini na nini chanzo chake?
Tatizo la ulemavu rasmi lilianza 2013 nikiwa darasa la sita, ambapo nilianza tu shule nikiwa mzima kabisa, sina tatizo lolote, natembea tu kama watu wengine, ila alivyofika darasa la sita ndo ikaja kugundulika, dalili tu zilianza kwenye misuli, kumaso zikawa zinavimba kama mcheza mpira, na zikawa yani kunauma hata nikitembea mbali kidogo nashindwa. Kwa hiyo tukaanza nyumbani kutumia baskeli tu za kawaida hizo, akawa tunaenda narudi. Kafikia stage nazo baskeli katokea yani ghafla tu, yani nguvu zikaanza nazo kupotea mwilini.
Mwaka gani huo?
Mwaka huo 2013 tukaenda hivyo hivyo, ndo tukaja tukasema hebu ngoja tuende hospitali. Walivyonipeleka hospitali, yani baada ya tatizo kuonekana limekuwa limezidi sana, tulivyoenda hospitali ndo akanifanyia vipimo vya mwili mzima. Alikuja kunifanyia vipimo vya mwili mzima ndo akagundua kuwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo moyo ukaanza ndo ukawa chanzo cha miguu kuanza kushindwa kutembea. Baadaye ikabidi tu kutumia wheelchair baada ya kushindikana, ila nikaendelea na matibabu kama kawaida.
Okay. Tuambie sasa, baada ya kugundulika kwa tatizo hilo, vipi ndugu walichukuliaje?
Baada ya kugundulika na hilo tatizo, kutokana na wazazi walikuwa wameelimika na wanauelewa, walichukulia tu ni kama hali ya kawaida na wakata tamaa, wakanipa na fursa ya kuendelea kusoma. Maana ingekuta wazazi wengine wangenifungia ndani nisiendelee na elimu, ila wao walikuwa tofauti na watu wengine, wakanipa nafasi niendelee na kusoma.
Labda wewe hapa huwezi ukafanya chochote au kuna shughuli yoyote ambayo unaweza ukaifanya?
Kuna shughuli baadhi naweza nikazifanya,
Kama zipi?
naweza nikaandika, labda yaani nikafanya vitu vingine vyote hivi sijui vya kutumia mikono ambavyo sio vya nguvu sana, naweza kuvifanya.
Sasa unatamani kuwa nani?
Mimi natamani kuwa kama watu wengine tu hawa wanaofanya vipindi, watangazaji yani maarufu kama kina Salim Kikeke, kuna kina nani hawa wanatangaza mipira. Natamani kuwa kama wao.
Wakina Baraka Mpenja na nani tena?
Ndio. Kuna kina Halid Mzinga.
Aha. Sawa sawa. Labda nataka kufahamu sasa, na mtazamaji anataka kufahamu, endapo sasa umekutana na kiongozi yoyote utamwambia nini?
Kwa sasa nikifanikiwa kukutana na kiongozi yoyote, nitakachomuomba nitamwambia nisaidie kwenye upande wa masomo yangu, yaani kama ataweza kuniwezesha Nitafurahi sana.
Changamoto gani ambazo unazipitia kwa sasa kutokana na hali ulionayo?
Changamoto ziko nyingi sana. Unaweza ukakuta mtu anakuchukulia kutokana na ulemavu wako akakudharau akasema hawezi ukafanya chochote nini. Pia hata ukiachana na masuala ya watu kuni, yani changamoto ukiachana kwa upande wa watu, hata pia kwa upande wa kwenye hili jengo la chuo kumekuwa kuna ngazi. Kwa hiyo changamoto imekuwa ni kusubiri wanafunzi wenzangu wanisaidie kupanda katika chuo.
Wanafunzi ambao mnasoma nao wao wanakuchukuliaje?
Wanafunzi ninaosoma nao wananichukulia tu kama mimi mmoja wao, pia tunaheshimiana na tunapendana.
Unawaambia nini serikali pamoja na wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu?
Mimi naiambia serikali, kwa upande wa serikali iendelee kutuwekea miundombinu wezeshi sisi watu wenye ulemavu, na pia kwa wananchi na washauri watoto wenye ulemavu au vijana wenye ulemavu wasiwafiche ndani, wawatoe wapate fursa ya elimu. Kama mimi hapa wazazi wangu hawakutaka kunifungia ndani, wakanipa fursa ya kupata elimu, na sasa nipo hapa chuo na nasoma na wanafunzi wengine kama kawaida. Kwa hiyo ninachowashauri tu wasiwafungie watu wenye ulemavu manyumbani.
Tupe mfano, unaweza ukatangaza?
Naweza nikatangaza.
Jaribu.
Naanza. Uhali gani msikilizaji wa 98.2 DMC FM, karibu katika Sport Corner, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, muda kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 kamili. Katika kipindi cha leo cha katika Sport Corner hutakuwa peke yangu, utakuwa na watangazaji wenzangu nguli kabisa, Lawali Msuya pamoja na Bidada Lucia.
Kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa anataka kukusapoti katika masuala yako ya kimasomo, mawasiliano yako ya simu ni muhimu.
Kwa mtu ambaye atataka kunisaidia katika udhamini wa masomo, namba yangu ni 06 23 34 53 34.
Rudia.
Nitarudia tena ni 06 23 34 54 34.
Kwa majina mimi naitwa Lawali Msuya, mwanafunzi wa Dodoma Media College. Na nimetokea Kilimanjaro lakini niko Dodoma kwa sasa. Toka nimefika hapa chuoni nimekutana na mwanafunzi mwenzangu ambaye ni Fredrick Msambaze ambaye ana tatizo la viungo, kwamba ni mlemavu anatembea na wheelchair. Lakini kiukweli toka nimefika hapa chuoni nimeona ushirikiano mkubwa sana kwa wanafunzi wenzake ambao wanasoma naye darasa moja na ambao wamemzidi madarasa na ambao wako chini ya madarasa ambao anasoma yeye. Kwa sababu tunafahamu chuo chetu hakina lifti. Kwa hiyo Fred wanafunzi wenzake ndio wanampandisha kuanzia chini gorofani kule ghorofa ya kwanza mpaka wanampandisha mpaka juu huku. Na anapotaka kitu labda kama anataka wampeleke labda kwenye computer room, wako wanafunzi ambaye wanamsupport, ikiwemo na mimi ni mmoja wao wanafunzi ambaye ninamsupport pale anapohitaji kutoka kwenda sehemu fulani, lakini pia anapohitaji kwenda kumuona mwalimu kwenye ofisi yake, huwa sisi ndio tunampeleka, tunamsukuma, tunamfikisha mwalimu, tunamwacha, akimaliza anatupigia simu kwamba nimemaliza, njooni mnichukue, tunaenda tunamchukua. Na kiukweli Fred ni mtu ambaye anapenda kushirikiana na watu na ni mtu ambaye kiukweli ana kipaji. Mimi nasema ana kipaji kwa sababu nimeshafanya naye vipindi mbalimbali, kubwa kabisa ni vipindi vya michezo. Ni mchambuzi mzuri sana wa michezo. Lakini pia ni mtangazaji mzuri. Ukikaa naye muda mrefu utamuona jinsi anavyojituma kwenye kufanya kazi, kwenye kufuatilia mambo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajituma. Kiukweli kama kuna watu ambao wanaweza wakamsupport Fred ili kufikia ndoto zake, maana najua kama ndoto zake ni kuja kuwa mwandishi wa habari mkubwa kama akina Millard Ayo, akina Salum Kikeke na wengineo. Kwa hiyo kwamba yeye mpaka yuko hapa Dodoma Media College, ndoto zake ni kuja kufika huko ambako wanaona waandishi wengine wamefika. Kwa hiyo watu wamsupport Fred, ni mtu ambaye ana ndoto, na ni wengi wako watu ambao wana ulemavu lakini wameshindwa kutoka kufanya kuwa na usubutu wa kufanya jambo fulani, lakini Fred amekuwa na usubutu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Watanzania na hata kama Watanzania, mtu yote ambaye atusikia amsupport Fred ili aweze kutimiza ndoto zake.
Kwa hiyo ukija kwa huyu ambaye ana ulemavu wa miguu, kwa kulingana na jengo letu ni la ghorofa na bahati mbaya halina lifti. Kwa huyu huwa tunategemea msaada wa wenzake. Akifika asubuhi wenzake huwa wanamsaidia, wanampandisha, anaenda madarasani, wanamsogeza na ile wheelchair yake inamsaidia. Kwa hiyo anaatendi kila kitu na anafanya kila kitu. Kwa hiyo hakuna kusema labda anabaguliwa, hatujawahi kupokea malalamiko kama hayo, na wote wana perform vizuri na tunashukuru kwa hilo.
Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, hakika nilikwambia hapo awali kwamba nitakuwa nikizungumza na wanafunzi wenye mahitaji katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma. Kiko maeneo ya Bahi Road, barabara ya Singida. Kwa wale ambao wanatokea Mwanza, Geita, Shinyanga, Tabora, hakika hii ndio barabara yao. Ni matumaini yangu utakuwa umejifunza mambo mengi kutoka kwa kijana wetu ambaye ameelezea mambo mbalimbali. Hakika wewe ambaye unatufuatilia, unatazama, ni wajibu sasa wako wa kutekeleza kile ambacho unaguswa na kile ambacho ulikisikia. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imejaribu kuweka mazingira rafiki, tunasema ujumuishi. Hakika utakuwa umejionea wewe mwenyewe bila kusimuliwa na mtu yoyote. Mimi nilikuletea haya, jina langu Abdara Bakari, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga. Asante na kwa heri.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.